Na bado watazamaji wa SAT Media, tuko katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam tukichukua maoni, na zaidi ni imeonekana kuna ongezeko la talaka na hata wale wenye mahusiano wasiokuwa na ndoa pia kuachana, lakini wanaoteseka kama watu walibahatika kuwa na watoto ndio wanaoteseka zaidi, na tunakutana na watoto kwenye mazingira magumu na walelewi vizuri. Tuko katika mtaa wa Mikocheni hapa, nimekutana na kakaangu. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina ni nani na unafikiri kuachana achana sasa hivi imekuwa kama fashion, talaka ni nyingi, mahusiano yanavunjika vunjika, unafikiri sababu ni nini?
Kwa jina naitwa Yasini Juma. Ni mkazi wa Mikocheni. Tatizo kubwa linalotokea katika mahusiano labda ya ndoa au mahusiano ya kawaida kabla watu hawajaingia kwenye ndoa. Changamoto nyingi, changamoto ya kwanza inakuwa ni kutokujuana vizuri. Unaweza ukakuta kijana kama mimi nimekutana na binti tu, nimempenda na tamani kuingia kwenye mahusiano niwe naye au kwenye ndoa, lakini sijui ametokea wapi, sijui mila zake zinasemaje, sijajua maisha yake kabla, lakini tumekutana tu mtaani tunataka kuanzisha mahusiano. Hiyo ni changamoto kubwa, sababu hujui sehemu aliyotokea, hujui tabia yake. Kwa hiyo bwana, kitu kingine kinachosababisha pia nacho ni tamaa. Kwa sisi vijana, kazi zetu kama hizi tunapambana, umepata leo, kesho umekosa. Huwezi kujua huyu mwanamke umekutana naye kwenye haya mazingira anaweza kuvumilia maisha, hawezi au vipi. Kwa hiyo changamoto ambayo inakuwa kubwa, cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu kabla hujaingia kwenye mahusiano, unatakiwa ujue familia ya yule binti ametoka wapi, familia yake ikoje, anaishi kwenye mazingira gani. Sababu tunaona ni watoto kweli wanapata tabu. Mkishaingia kwenye mahusiano, hamjakaa mwaka, mwanamke kashapata ujauzito, kajifungua, mmeparangana, mama anabaki na mtoto, baba kaenda sehemu nyingine, kapata mwanamke mwingine, kaenda kazaa huko. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, kinachotakiwa mimi kama kijana, changamoto ambayo inatakiwa, cha kwanza jua familia ya binti, maisha yake, na mkae kwenye mahusiano kwa muda kidogo, muweze kujuana tabia, kila mtu aweze kujua tabia ya mwenzake yukoje. Hata unapoingia naye kwenye mahusiano, kuna vitu ambavyo vinatokea, unajua kabisa hivi naweza kuvumilia. Lakini usiingie tu kwenye mahusiano tu kwa sababu umekutana na binti ni mzuri, iko hivi, kajaliwa, unaona yeye huyu ndo ananifaa, lakini ni kitu ambacho hakipo.
Na imeonekana sasa hivi wanaume kama ndo wanalelewa, wanawake wana uchumi hivi. Hili nalo unalizungumziaje?
Ili bwana, ni kweli lipo kwa vijana wengi sana ili tatizo. Ni kuto kujishughulisha, tamaa ya nafsi. Unaona tu vitu vizuri, unataka kulelewa, hujui mtu kavitoa wapi. Umepata huko, umeona umepata mama, unaona raha kulelewa, hujui vitu kavitoa wapi. Kwa hiyo cha msingi ni kupunguza tamaa. Tuache tamaa, vijana tufanye kazi. Sababu hakuna mtu alozaliwa nacho, sisi tunaamini hivyo. Ndio maana tunapambana kama sasa hivi tupo kijiweni tunatafuta maisha, tunaamini ipo siku tutapata. Watu wanasema kwamba pesa ya kula au pesa ya kutumia Mungu hawezi kukunyima, ila pesa ya mafanikio, pesa ya kuendeleza tunasema utajiri ni mipango. Lakini ukileta tamaa hawezi kufika mahali, lazima kuna changamoto zitakukuta. Huwezi tu kukuta vimetengenezwa. Waswahili wanasema usione vyaelea, jua vimeundwa, watu wametafuta. Unakuta mtu mwanamke alikuwa na mume wake, alikuwa na hela, bahati mbaya labda amefariki, mwanamke ndo anamiliki zile mali, kijana ukaingia tamaa na wewe kumfuata mwanamke ndo umekubaliwa, basi ndo unaona raha kulelewa, hujui mwenzio alitafutaje au nyuma ya huyo mwanamke kuna nini. Kikubwa ni tamaa. Tuwaache vijana tufanye kazi, tupambane, Mungu atasaidia, tutapata maisha mazuri hapo tu, tufanye kazi.
Mimi nimelishuhudia na yako mengi.
Ehe, sasa hebu tuambie ni sababu zipi zinasababisha watu sasa hivi talaka zinakuwa nyingi, watu wanaachana?
Talaka kuwa nyingi kwa sababu sasa hivi ukizingatia Wanaume kwanza hawataki kujituma, na wanawake na wao wana shida zao tena. Unajua kama mwanaume unavotoka nyumbani umeenda kazini, umeacha kila kitu, lakini unakuta vitu tofauti. Utavumilia mara ya kwanza, mara ya pili, na wanaume sasa hivi uvumilivu hawana, ndio chanzo cha kuachana.
Hivi vitu unavyovikuta wewe wakati umetoka umeenda kwenye shughuli zako ukirudi ni vipi?
Yani kimfano sasa hivi kuna wanasema wao sio wana michezo yao, sawa. Unavoacha labda 10,000, una watoto labda wawili, sawa. Anavotoka shule unajua kwamba wewe amekula, lakini anafikia chai na mkate, ila wewe baba yake hujui. Sasa mwisho wa siku baadaye ukigundua na ishakuwa muda mrefu, ndio inakuwa hasira. Mwisho wa siku inaanza ndoa, inaanza kwenye utata.
Kwa hiyo nafikiri na sababu zingine wengine wamesema kwamba mtu anaingia kwa malengo kwenye ndoa, yani kwamba mimi naweza nikaingia kwa fulani ili namuona ana kijipatopato na mimi kidogo nitakuwa na afueni. Hili nalo unalisemeaje?
Hiyo kuingia kwenye malengo, ujue huyo alikuwa anania na wewe. Ndoa haiko kwenye malengo. Ndoa ni kujenga familia ili ikusaidie baadaye. Ukiona hivyo, huyo alikuwa ana lengo ya kujenga familia. Alikuwa hatuna lengo apate mtoto, angalie mambo mengine. Lakini ndoa haina malengo. Ndio ni kukaa na familia. Unajenga familia, familia inatulia, unasomesha. Sasa wewe ni mwanafamilia, umekaa kimkataba, hayo familia yako itakusaidiaje?
Sasa unafikiri kwa ujumla wake, yani kwa nini ndoa zimezidi wakati wa mababu zetu, yani ndoa zilikuwa zinadumu hadi wanazeeka?
Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanatumia akili afu wanajituma. Ukizingatia wanaume sasa hivi vijana hawataki kufanya kazi. Umeona? Na uvumilivu, wazee wetu walikuwa na uvumilivu. Umeona? Wewe mtu una maisha, unataka wewe yaani unataka hudumiwe na mwanamke, mwanamke atakuhudumia. Kwa hiyo takiwa sisi kama wanaume tupambane. Umeona?
Mwanangu, nimeona hapa unapambana mwanangu.
Mimi napambana.
Hongera sana.
Asante.
Ongezeko la talaka katika jamii hususan kwa miaka hii ya karibuni limekuwa kubwa sana, na hii ni kutokana tu na sababu zifuatazo. Kuna sababu za kijamii, sababu za kidini, sababu za kiutamaduni na sababu za kiuchumi. Tukianza na sababu za kidini, tumeambiwa watu wanaingia katika ndoa ni wale watu wa dini moja. Inapendeza sana watu wa dini moja waingie katika ndoa. Mfano kama ni Mkristo basi amuoe Mkristo mwenzake, Muislamu amchukue Muislamu mwenzake. Lakini sasa hivi kuna utofauti. Muislamu anaweza kumuoa Mkristo, Mkristo anaweza kuolewa na Muislamu, Muhindi akaolewa na Mchina, ni hivyo. Kwa hiyo inakuwa hawachukui sana muda mrefu kutokana na hii ndoa inakuwa kwanza haina baraka za upande huu na upande huu. Ni kama ndoa ambayo walijitakia tu wenyewe watu wawili. Lakini sababu nyingine ni sababu ya kiuchumi. Katika jamii, hasa jamii zetu za Kiafrika sasa hivi uchumi ni kidogo umeonekana umeyumba. Kwa hiyo hata sababu za kiuchumi pia zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kwa mfano kama uendeshaji wa familia. Uendeshaji wa familia kuanzia mjini mpaka vijijini, kinachomata kikubwa ni pesa. Sasa kutokana na mtikisiko wa kiuchumi katika nchi zetu za Kiafrika, inaonekana pesa sasa hivi imekuwa ngumu. Hii kutokana na ajira hamna, uwezo wa kujiajiri hamna. Kwa hiyo unajikuta vijana wengi waliingia katika ndoa, ndoa baadaye zinaenda zinawashinda kutokana na nini? Kushindwa kuhudumia ile familia. Lakini kuna sababu nyingine pia. Tulisema sababu ya kiutamaduni. Utamaduni kutokana na sasa hivi kuna wingi wa tamaduni mbalimbali kuingiliana. Tamaduni za Kiafrika, tamaduni za Kimagharibi, tamaduni za Mashariki ya mbali, Mashariki ya Kati. Unakuta kila mmoja ana tamaduni zake alikotokea nyumbani kwake. Sasa zile tamaduni zikija Ukijaribu kuziweka pamoja unakuta zinakataana, automatic tu zinakataana. Huyu ametokea katika jamii hii, huyu ametokea katika jamii hii, huyu anapenda hivi, huyu anapenda hivi, anapenda mavazi haya, huyu hapendi mavazi haya, huyu anapenda chakula hiki, mwanamume hapendi chakula hiki. Kwa hiyo unakuta tamaduni kama ni tofauti pia zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika.
Unafikiri vijana wafuate vitu gani ambavyo wewe umevifuata na sasa hivi umo ndani ya ndoa?
Cha kwanza kabisa inatakiwa muingie katika ndoa watu mnaojuana. Yaani jaribu kama ni mwanaume, tafuta mwanamke wa jamii yako, wa dini yako, wa tamaduni zako ambazo zinafanana na wewe. Lakini pia jaribu kumwangalia kama ni mwanaume, uangalie maadili ya huyo mwanamke ambaye unaenda kumuoa, kuanzia yeye mwenyewe, familia yake pamoja na ukoo.